Bunge la Maisha tuko naye kiongozi party leader wa ANC Musalia Mudavadi. Kama una swali 22277 ama hashtag Billy na Mbaruk. Katika chama chako cha ANC, Secretary General ni nani?
Ndugu, Secretary General ni Barrack Muluka.
Lakini kesi iko kotini.
Secretary General ni Barrack Muluka.
Kesi iko kotini, tunangoja uamuzi wa koti. Wakiamua kwamba ni Osotsi, labda utafanyaje?
Nakwambia Secretary General ni Barrack Muluka.
Mwaka 2022.
Asante.
What plans do you have kwa kifupi?
Kwa kifupi, sisi tunazidi kuimarisha chama cha ANC. Wakati huu tunaunda structures zetu, structures za kina mama, structures za vijana, structures za mainstream professionals. Hizi structures zote tunarekebisha kwa sababu tulipoingia kwa uchaguzi mwaka jana hatukuwa na nafasi ya kutengeneza hizo structures zote, lakini sasa tuko na nafasi hadi mwaka wa 2022 kuunda structures zetu.
Naam.
Na 2022, Mungu akinijalia na niko hai, mimi nimeeleza Wakenya nataka niwe mtumishi wao kama rais wa Jamhuri ya Kenya.
Naam. Ni nini umefanyia Wakenya ambapo ikifika mwaka wa 2022 wakuchague? Umekuwa vice president, umekuwa deputy prime minister. What is it that Wakenya watakupatia hiki kiti ambacho umewafanyia? Kitu kimoja tu.
Naweza sema kwamba nimekuwa mwaminifu kwa Wakenya, na jambo la pili, mkifata kabisa na mwende kwa historia mtakuja kugundua kwamba kati ya 1993 na 1997 nikiwa waziri wa fedha nilitoa taifa la Kenya kwa hali mahututi wakati huo, na nikaimarisha uchumi wa taifa letu na nikaweka msingi wa ile tunaita soko huru ama liberalized economy.
Naam.
Yeah. Na sheria nyingi ambazo nilirekebisha.
Viongozi wa magharibi vijana wanaochipuka sasa hivi kina Sifuna, kina Echesa na wale wengine wengi. Je, mnafanya nao kwa ukaribu zaidi kazi? Kwa sababu tukiangalia mlikuwa na makubaliano wewe, Wetangula ni Eugene Wamalwa. Hawa viongozi wengine wanaochipuka sasa hivi ambao ni damu mpya ambao ni vijana. Sijaona ukifanya nao kazi kwa ukaribu sana. Kwa nini labda?
Ndugu yangu, wanasiasa huja, wapya huingia. Mimi natakia vijana wote wa Kenya ama wa eneo ya magharibi ambao wanajitoza kwa siasa, nawatakia heri, na mimi sina ubaya na hao kamwe.
Hutaki wajiunge na wewe?
Ndugu, tunafanya kazi na kila mtu. Yule anataka kufanya kazi na sisi tutafanya kazi naye. Hakuna uhasama kati yetu na hawa vijana.
Naam.
Wacha waendelee kupiga siasa yao, na sisi tunasema kile ambacho tunataka hatimaye, wakati tumezungumza na Eugene ama tumezungumza na Wetangula na wengine, hatusemi tumefunga milango kwa majadiliano yetu kwa viongozi wa eneo ya magharibi. Tunasema tunataka wote tuhusishwe na kila mtu ana nafasi yake na wakati wake.
And why do Kenyans like postponing things until the last minute mpaka sasa mbona hamfanyi mapema? Alafu mwingine anasema hapa hivi opposition ilienda wapi? Hatuoni ikifanya kazi yake kama hizo miaka za awali, ama handshake ndio imeimaliza? Mumias tunategea sana kipindi.
Asante sana. Kile tu ningependa, nadhani mengine nimejibu, lakini kusema kweli yale ambayo tumeona na yale ambayo tumeanza kuyasikia kwamba petroli inaenda juu nini, alafu wabunge wanatuambia wengine kwamba hawakujua ama jambo hili lilikuwa sneaked in na kadhalika, mambo kama haya.
Naam.
Kile tu ningependa kusema ni kwamba tafadhali tusisahau juhudi zetu kama viongozi.
Naam.
Ukishachaguliwa, jukumu lako la kwanza ni kwa wale watu ambao walikuchagua. Lakini tumekuwa tukiona watu wanaenda kule na wanasahau wamechaguliwa na nani na kwa nini.
Naam.
Na sasa imefika wakati Wakenya waanze kufikiria kabisa ile sheria ambayo imetajwa katika katiba yetu, ile sheria ambayo inasema there shall be a recall clause kwa sheria zetu. Vile tumeona mafuta ikiingizwa na huu ushuru ukiingizwa kwa njia ambayo sasa wajumbe wanaanza kubabaika kwa sababu imeshutuliwa.
Mimi naona sasa Wakenya wamefika kiwango ya kuanza kuuliza kwamba bunge tuhakikishe kama Wakenya tuna sheria ya ile recall, ili wajumbe ambao watasema walipotoshwa ama hawakukuwa kwa komiti wakati fulani ama walikuwa wanapiga selfies na wale ambao wanaleta sukari kwa njia isiyo halali, wale ambao wamehusika na mambo ya mafuta ya KPC.
Naam.
Sasa tunasema nafasi imefika kwa Wakenya tuanze kusindikiza kwamba tunataka recall clause iwekwe na hiyo sheria iwekwe sasa, ili tuweze kurudisha wajumbe ambao wamesahau walitumwa huko kufanya nini.
Asante. Asante sana mheshimiwa kuweza kufika katika studio. Asante sana mheshimiwa kufika katika studio za Radio Maisha. Kila la heri tunakutakia mwaka 2022.
Asante sana. Wa Treasury na bunge kutafuta mbinu zingine za kuziba huo mwanya ambao umepatikana kwa bajeti yetu.
Wewe mwenyewe binafsi, mbali na ile press statement ulitoa juzi kuhusiana na kupanda kwa mafuta, utatoa tu press statement hivyo ishie hapo ama kuna hatua nyingine utachukua zaidi ya press statement?
Kwa wakati huu kama mwenye mmoja wa wale wako katika upinzani, ukweli wa mambo tunataka marekebisho yaje kwa njia za kisheria, na ndio kwa sababu tunazungumzia.
Naam.
Na kwa wakati huu bunge bado ina uwezo, kwa sababu Uhuru amepewa nafasi ya kuweka sahihi. Asipoweka sahihi, mswada huu unaweza ukarudi katika bunge na wabunge wafanye kazi yao, kwa sababu kama rais wa jamhuri hataki kuweka sahihi kwa mswada, wabunge wanaweza rudia mjadala huo na wapitishe huo mswada na utakuwa sheria.
Naam. Unadhani wabunge wa opposition wako na the numbers?
Kusema ukweli, hii sasa mambo ya mafuta haikati wananchi ambao ama wabunge wa opposition pekee. Mambo ya mafuta yanagonga kila Mkenya.
Unaamini mheshimiwa kwamba kuna upinzani nchini Kenya sasa hivi tunavyoongea?
Ndio kuna upinzani.
Katika njia gani? ODM ama NASA?
Kuna upinzani. Mimi ni mmoja wa upinzani. Tunazungumzia mambo haya tukiwa nje ya serikali. Na kile ambacho ningependa tu Wakenya wafahamu, upinzani sio kurusha mawe. Unajua kuna tofauti ambayo watu waelewe. Tumekuwa na mtindo wa kufikiri kwamba ukiwa kwa upinzani lazima ulete vurugu, lazima urushe mawe, lazima usimamishe magari kwa barabara ndio uonyeshe una upinzani.
Naam.
Hapana ndugu yangu. Ni lazima sasa kama Wakenya tujue kwamba upinzani ni kutoa mjadala tofauti, kutoa mawazo tofauti, kuyazungumzia ili Wakenya waone kwamba position yako ni tofauti. Kwani ukienda Uingereza sasa, ukipata yule Jeremy Corbyn, ushamwona Jeremy Corbyn akisimama kwa barabara anarusha mawe kule Uingereza?
Naam.
Hapana, anatoa mjadala, anaenda kwa bunge.
Naam. Lakini
Kwa hivyo opposition yetu ni lazima sasa tuhame, tutoke kwa ile nafasi ya kusema kwamba lazima tuwe tunaleta vurugu ndio ionekane tuko kwa opposition.
Wakenya wengi wanadhana kwamba kwa sababu mmejiunga sasa kama NASA na Uhuru Muigai Kenyatta kwamba mnafanya nao kazi pamoja, hamna ile nguvu ya kuweza kuongea kwa nguvu zaidi.
NASA haijajiunga na Jubilee. Kuna tofauti. Tafadhali.
Aliyejiunga na Jubilee ni nani?
Tafadhali.
Ama anayefanya kazi na Jubilee ni nani?
NASA haijajiunga na Jubilee. Mheshimiwa Raila alisalamiana na Uhuru.
Kwa hivyo ni Raila na Uhuru, si Jubilee na NASA.
Kwa wakati huu hapo ndio msimamo uliko, lakini hawezi kusema ati NASA imehama imeingia Jubilee. Na ndio kwa sababu hapa awali nilikosoa wenzetu wengine kwa NASA wakati walikuwa wakisema tumeingia kwa serikali, nikamwambia hapana, hamjaingia kwa serikali. Viongozi wanazungumza ama viongozi wanasalimiana, lakini kwa kisheria wewe uliingia kwa tikiti ya NASA ama chama tanzi cha NASA. Kwa hivyo wewe ni mrengo wa NASA. Kwa hivyo haujahama kutoka NASA na kuenda kwa Jubilee. Kwa hivyo swala hili ni lazima viongozi wetu ambao wako kwa bunge wafahamu, kwa sababu wasipofahamu ndio sasa mwananchi anafikiri kwamba wamehama.
Wewe mwenyewe swala hili umelifahamu mheshimiwa, na unaunga mkono handshake hiyo kati ya Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta?
Nakwambia kile ambacho tunataka ni amani katika taifa letu, na tunataka watu washirikiane.
Unaunga mkono? Naam.
Na hali ya viongozi kusalimiana, kama imeleta utulivu, basi hapo tunasema ni sawa. Lakini pia ni lazima tujue kwamba structure ya haya makubaliano ni nini. Isiwe tu tunasema tumekubaliana, kwa hivyo sasa tutafunga macho na yale maovu yote yanatendeka tutanyamaza. Hapana. Viongozi lazima wazungumze, viongozi lazima wajadiliane. Lakini ukiona pahali serikali inaenda kwa njia isiyo sawa, haiambatani na katiba yetu, haiambatani na manufaa ya Wakenya, lazima useme hapana.
Pengine Mheshimiwa Mudavadi, ningependa kuuliza hili swali tena. Raila Amolo Odinga sasa hivi anafanya kazi na Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni wa chama cha NASA ambao uko ndani. Kalonzo Musyoka sasa hivi alikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta kule China katika masuala ya kuweza kuongea mambo ya Kenya. Do you feel left out in the cold kama core principle?
No, no, no.
Na unaona kama
Ndugu yangu,
because hatuja kuona kwa karibu sana.
huo ni msimamo wa labda sijui their position ilikuwa nini. Wameenda kule, mimi nimetazama, watarudi, labda watatueleza ama atatueleza ni nini walifanya huko ama walizungumza.
Ulikuwa unafahamu?
Mimi nilijua anaenda, lakini kusema ukweli, hiyo sasa ni mambo yao.
Naam.
Mimi nataka niambie Wakenya ni kwamba urafiki ama uhusiano sio kitu kibaya, lakini kile kitu ambacho ni lazima tuchunge kwa wakati huu ni kwamba je, huo uhusiano wetu unatufanya tusahau yale ama lengo ambalo lilitupeleka kule? Kwa mfano sasa, wajumbe wetu ambao wako katika bunge ni lazima wafahamu kwamba walienda kule kwa manufaa ya wale watu ambao waliwachagua, masilahi ya wale ambao waliwachagua.
Naam. Naam.
Tunaelewana? Wakienda kule ni lazima watetee mwananchi. Hawakuenda kule kutetea handshake. Kuna tofauti.
So wewe unaona umeenda kwa sababu ya handshake kama kwa sababu ya mwananchi, kwa maoni yako
Kwa mimi nataka msimamo wangu na msimamo wa NASA uzidi kueleweka kwamba lengo letu, tunataka Kenya nzuri, tunataka Kenya ya amani, na tena tunataka upinzani utekeleze kazi yao vilivyo.
inatekeleza vilivyo as it is right now?
Kwa wakati huu umekuwa na changamoto nyingi sana. Saa zingine wamechanganyikiwa, hawajui watasimama upande huu ama upande ule mwingine. Kwa hivyo sasa ndio kwa sababu labda hii mambo ya mafuta imewaamusha.
Tuko mbele pamoja.